Lindiwe,
Oh, Wandindi.
mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Mbona sijakuona nyumbani?
Nimepita nyumbani sijakukuta, nimemkuta tu mama kaniambia umetoka.
Ah, kuna sehemu nilienda mara moja, ila Lindiwe tuachane nayo. Lindiwe, mimi kuna kitu kipo ndani ya moyo wangu kinanisumbua sana.
Kitu gani?
Lindiwe, moyo wangu unakosa amani pindi ninapokuona. Lindiwe, wewe ni mwanamke ambaye kila mwanaume anapokuona anavutiwa na wewe, na sijajua kwa nini nafsi yangu imetokea kuvutiwa na wewe Lindiwe. Lindiwe, nakupenda, naomba usizikatae hisia zangu, maana utaumiza moyo wangu.
Kwa hiyo kunisimamisha hapa na kunipotezea muda wangu ni huo upumbavu ndio unataka kunieleza?
Lindiwe, usi upumbavu, naongea kutoka moyoni, moyo wangu unaniuma.
Wewe unaona umeongea pointi?
Hizi ni hisia zangu.
Yaani na akili zako zote timamu umenisimamisha hapa kunieleza ujinga kama huo, si ndio? Sikia nikwambie, usinipotezee muda na haraka zangu.
Habari wakina ndugu. Nia yangu ni kukupa pongezi ya ushujaa Lindiwe. Nia yangu ya pili ni kukwambia Wandindi, unaweza kuwa shujaa hata wewe ukiamua. Labda Wandindi hujui, wanadamu tupo katika vita. Vita ni mapambano katika pande mbili. Cha umuhimu kwetu sisi kama askari ni kujiandaa kivita na kutambua vita tunayopigana. Tunapigana na nani? Wanadamu tunapigana vita na maadui watatu, nao ni mwili, dunia na shetani. Labda Wandindi na Lindiwe mtakuwa mjanielewa. Wacha turejelee mfano wa Yusufu kama shujaa wa kuigwa. Mwanzo 39 mstari wa 6 mpaka wa 7 inaonyesha uzuri wa mwili wa Yusufu kiasi cha mke wa Potifa kutamani kulala naye. Na mstari wa 8 mpaka wa 9 inaonyesha jinsi Yusufu aliposhinda vita hiyo ya kimwili kwa silaha ya kumwogopa Mungu. Japokuwa katika sura hiyo hiyo mstari wa 10 inaonyesha wingi wa vishawishi vilivyomkabili Yusufu, lakini alivishinda. Na Mwanzo 34 mstari wa 2 Biblia inatuonyesha Shekemu alivyombaka Dina kwa nguvu ya vita vya ushawishi wa mwili. Wandindi, unajua ni nini kilichomkuta Shekemu mwana wa Hamori Mhivi? Sura hiyo hiyo mstari wa 25 na 26 inaonyesha walikufa yeye na baba yake kwa nguvu ya vita ya mwili. Yusufu ni shujaa, Lindiwe ni shujaa, Shekemu ni dhaifu, lakini Wandindi unaweza kuwa shujaa ukiamua. Lakini cha kuzingatia Lindiwe, askari shujaa humtia moyo wa ujasiri askari mwenzie.